Is Moses Kuria okay? Anyway, my dear friends, hili ni swali ambalo watu wamejiulizia. Watu wameanza kuulizia Moses Kuria is not okay. Vile anaonekana, ukiendelea kuangalia hii video inacheza hapa kando. The way Moses Kuria anaonekana, the way anatembea, ndio ilifanya Wakenya wakakuja pamoja, wakaanza kuulizana, ni nini mbaya na Moses Kuria? Hatujamzoea hivi. The way amelose weight, the way ameisha, is it that kuna jambo linatendeka mahali na hatujui? My dear friends, mi pia nikaamua tu kuuliza ili angalau naweza pata kuna mwenye anajua hapa, akanielezea, akaniambia what's happening with Moses Kuria. It seems like there is something. Na hii video ilichukuliwa ile time yenye Moses Kuria alikuwa anaenda kwa Betty Bayo the function, akienda kutoa rambirambi zake pale. It's when hii video ilichukuliwa akitokea kwa gari lake akiwa mnyonge, akiwa anatembea akijikokota. Hii ikafanya Wakenya wakaanza kufikiria na kusema kuwa it seems like Moses Kuria is not okay. Na tukakumbuka some time back before the death of Raila Odinga, Moses Kuria alisemanga, mimi acha nijifiche kidogo, maana kuna venye Mungu anataka kuenda na watu wawili, asije akaenda na mimi. Hebu sikiza vile anasema.
Mungu anataka kafara pia, na atapita na watu hapa. Na mimi ndio nikasema wacha nijiondoe asipite na mimi, kwa sababu mimi naona Mungu atachukua watu wawili, moja wawili tu, aseme sababu sitakasirikia hawa wote, wacha nipite na KJ na Kadosi. Kwa hiyo tuchunge sana, sababu Mungu
Yes, akaamua tu kusema kuwa hapana, mimi acha nijifiche kidogo, maana Mungu ni kama hapa kuna venye anataka kupita na wanasiasa wawili. And it's when kidogo kidogo tu we lost Raila Amolo Odinga. Now people are trying to connect here and there. Watu wanajaribu kuunganisha mambo hapa na pale. Watu wanajaribu kufikiria na wanajaribu kuona the way Moses Kuria is, the way alitembea akielekea kutoa tribute zake, rambirambi zake, kumwomboleza rafiki yake Betty Bayo. Alikuwa mnyonge sana, alikuwa anajikokota sana.
Ewe utanyendete. Bwana asifiwe. Familia ya rafiki yangu Betty Bayo, wenzake katika industry ya wanamuziki, viongozi wote ambao wako hapa, and in a special way Bishop Michael Wanderi, who I know was really the father of Betty Bayo kwa kiroho na kwa mambo ya dunia. Hamjambo. Nimekuja hapa kuomboleza rafiki wa karibu ambao tumetembea safari kwa muda mrefu pamoja na hawa wenzake katika wanamuziki. Mimi najua ya kwamba kama ni nyinyi mngeulizwa mpige kura ya maoni, muulizwe taka Betty Bayo akae na sisi miaka ngapi, mngesema miaka 100 na zaidi. Na kwa hivyo mimi najua huzuni ambayo imetanda nchi mzima kwa sababu ya kuachwa na Betty. Lakini lazima tukumbuke ya kwamba hii safari si zote tutaenda, na tunaweza kuuliza Mungu maswali mengi. Lakini mimi nawaomba tukue watu ambao hata muuliza Mungu maswali. Wamuulize ni kwa nini Mungu amechukua Mtoto mdogo, kwa sababu mtoto wa miaka ambayo iko chini ya 40 ni mtoto mchanga, akaacha watu wengine. Tusiulize Mungu maswali, tumwamini Mungu kwa sababu Betty mwenyewe alikuwa amemwamini Mungu. Betty was a very determined person. I have known her for more than 15 years. She was very determined. Never say die is another way you can describe Betty Bayo. Akianguka anasimama, akianguka anasimama. Na she was spreading determination to so many people ambao walikuwa karibu na yeye. Betty did not know how to give up. As a matter of fact, mimi najua Betty was much stronger than many men who are here. And I know that for sure. Jitihada yake ya kujimudu kimaisha, katika talanta yake ya muziki, katika mambo yake ya kanisa, katika familia ambapo the way Betty brought up Danny and Sky can only be an envy to so many people. To all of you, especially friends of Betty, people who are close, I really want to ask you to stand with the family, to stand with the legacy of Betty, and to do that which Betty would have wished you to do. Because I'm sure somewhere anawaangalia akiwa huko mbinguni. Pia niseme vile Mheshimiwa Martha Karua amesema, we have a responsibility kama viongozi kuhakikisha kwamba we do everything possible to fix healthcare in this country. When Shiro IGP called me and told me Betty is in hospital abroad, and when I came back, because I remember 4 years ago, I was in a hospital, in Karen Hospital. Na Betty na Tash walikuja kuniona na wakaniombea, na Betty hakuna siku Betty ashaniita jina yangu. Anjĩtaga mũndũ wa Ngai. Na inyuothe nĩmũĩ nĩguo Betty agwĩta mũndũ wa Ngai is really coming very close. Kwa hivyo wale watu ambao wako na shuku kwamba mimi ni wa Mungu, Betty alikuwa ananiambia mtu ya Mungu. And when I came back to the country, kwa bahati mbaya Betty alikuwa ametuacha. Somehow, I felt like Lazarus' sister. Aliambia Yesu, kama ungekuwa hapa. Na mimi nikaanza kujiuliza, is there any way possibly we could have done to make Betty to be with us? Lakini Mungu alikuwa na mipango yake. Nimalize kusema kwamba, na Bishop amesema, kwa wale watu ambao wanaongea mambo, wengine wanaongea na microphone, wengine kwa mtandao, niwaombe tu tusikue watu ambao hatuko sensitive kwa ile maneno ama mambo ambayo tuko na, tukumbuke ya kwamba Betty hakusema juu ya matendo. Sana sana wale watu wa mitandao niwaambie, Betty hakuimbia matendo yenu, aliwaombea maneno ya vinywa vyenu. Iongoza na nani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
So sijui wewe unanisikiza, sijui wewe as my friend, wewe unaona aje vile umeona hiyo video, vile umemwona Moses Kuria? He is not the Moses Kuria we used to know. Vile hata anatembea akiwa amejikokota. Is he okay? Ako sawa kweli? Hilo ndio swali tunaendelea kujiuliza. Anyway, ukiendelea kuniandikia hapo comment section, we unaona aje? How is your view? Unamuona aje Moses Kuria, ako sawa? Ni nini kinaendelea? Is there any hidden agenda? Is there something which is hidden hatujui? Ukiendelea kuniandikia, ni subscribe pia if you have not, kindly nifinyie hapo subscription, subscribe for me, niwekee like yako kwa hii video. Tuendelee kuwa pamoja and I'm coming with many many breaking news. Make sure isikupite, subscribe so that uweze kupata vile mambo yanaenda, na mjue nawapenda sana.